Naam, mtazamaji wangu, leo tuko katika uga wa Bilima hapa ambapo kuna mchuano wa NSS Super Cup na umeandaliwa hii leo, na leo tuko na wale wasimamizi wa mchuano huu. Tutakuwa nao tu na tutauliza maswali, mbona wameleta mchuano huu hapa na kwa nini wameandaa mchuano huu katika eneo hili la Bilima na lengo na madhumuni yao ni nini. Tuko naye KAALAMOTO, juzi nilifanya naye interview hivi na leo hii shakutana naye tena kwa upande wa pili kwa ajili ya kuelezea tu mtanange huu ambao unagaragazwa leo katika uga wa Bilima. Vipi bro?
Mzuka, inakuwaje?
Poa fiti, nakwaje?
Mungu anasaidia mzee, niambie.
Poa poa kabisa. Sasa nikuulize KAALAMOTO, juzi tulifanya interview na wewe, leo tushakutana tena. Ni kwamba ni mipango na kazi ya Mungu ishafanyika. So like leo nataka uniambie tu NSS Super Cup madhumuni yake ni nini? Yani ama kwa nini umeleta kitu kama hii?
Actually ngoja acha nikukumbushe vizuri. Tulikuwa kwenye uwanja mmoja unaitwa Cobra, sio? Akwambia kwamba inawezekana kwamba ikafanyika jambo pale, sio? Yeah, but pia kwa sababu teams walikuja vizuri 16 draw, ndugu yangu ame make sure everything is okay. So nikaona ni vizuri tufanye kwa ukubwa sana. So that's why tumekuja Bilima. That's one. Two, wanaofanya NSS, hilo jina NSS ndio huyu jamaa ndio NSS mwenyewe, au sio? So na chapa yenyewe ya kofia, sio? Yeah, lakini uzuri pia ni kwamba because of football mimi niko, yeye yuko, Bab Chape yupo, we have our brother kina Cisco, kina Bibla, au sio? Ni timu kubwa ambayo tunajaribu kuleta watu pamoja, na Kisauni ni sehemu ambayo imechukuliwa sana ni a dump site. Masuala ya violence, masuala ya drugs, masuala ya uhuni, vitu vibaya vibaya vimewekwa Kisauni. Sasa tunataka kuportray a good picture, tunataka kuleta ile narrative mpya kwa sababu ndio ukweli na uhalisia, sio? Kuna footballers, kuna talents nyingi, kuna fighters, kuna boxers, kuna different activities zinafanywa hapa ndani. Hata wanamuziki wa hip hop wakubwa wametokea Kisauni. So it's only natural sisi tuifanye wenyewe vijana. That's why tuko hapa mzee. Tumemaliza maswali yako, sio?
Yeah, sure. Ni kazi nzuri ambayo KAALAMOTO anaifanya na wenzake, na sitakuwa vyema ama nitakuwa mtovu wa nidhamu tu kama sitaongea na mdhamini mkuu ambaye leo tuko naye moja kwa moja, atuelezee tu kwa kina pia yeye anakadiria nini kutokana na vijana ama mtanange huu ambao umeandaliwa hii leo. Vipi brother?
Fiti fiti.
Nakwaje?
Shwari.
Ambia watazamaji wangu unaitwa nani?
Naitwa Narsi ama NSS.
Nasri.
Narsi, Narsi.
Narsi.
Ndio.
Jamani ulimi. So nataka uniambie tu kwa sababu kitu chenye umeandaa leo ni kitu kingine kizuri. Kwanza kabisa nikupongeze kwa sababu vijana wengi kwa sasa wanajishughulisha na mambo yasiyofaa, na jambo kama hili la kuleta vijana hapa ni jambo ambalo limetoa fikra potovu kwa vijana ambao pengine wangekuwa kwenye magenge na kuandaa vitu vingine visivyofaa. Sasa wewe kama mdhamini mkuu wa NSSA wanaambiaje kuhusiana na swala hili la leo kwamba umeleta vijana na unawaahidi nini?
Sidhani kama kuna mengi ya kuongezea kando na KAALAMOTO alivyosema. Maana nikisema najibu hilo swali kama narudia tu.
Sikurudia, KAALAMOTO ni KAALAMOTO, alafu wewe ni mdhamini, kuna huo tofauti. Sasa ndo nataka wewe mwenyewe utamke mwenyewe kama wewe mdhamini mkuu.
Nataka tu kuleta vijana pamoja, ku build your unity na kubadilisha mindset za vijana, kuwatoa kwenye mihadarati na kuwaleta kwenye mambo yatakayojenga jamii na kuendeleza na kufurahisha mama zetu.
Hiyo ni vyema. Juzi tu Rais William Ruto aliahidi kwamba kila atakayeshinda Harambee Stars ikishinda kuna mita 1 kwa kila mchezaji. Je, wewe kama mdhamini mkuu pia wewe umetuandalia nini?
So kibao mwana
Zawadi ziko nyingi sana.
Zawadi kibao.
Kibao.
Asante sana kwa wakati wako. Mungu akutangulie na kila laheri kwenye mchuano huu.
Amin, amin.